Mkono wako nigusane unaishi. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunaweza tena tukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya! Yesu yu hai, Yesu yu hai. Haleluya! Basi ninaomba utafute nafasi yako nzuri kuweza kuketi tunapoenda kuanza, tunapoenda kusikia maneno ya Mungu jioni ya leo. Ninapenda tena kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako kuweza kuwepo hemani mwa Bwana. Unaweza ukajipigia makofi kwa ajili ya hili. Haleluya. Hebu inamisha kichwa chako nimshukuru Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako tena jioni ya leo ambayo Bwana umenipa nafasi pamoja na watakatifu wako hawa. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyamazisha kila mawazo yaliyo kinyume nawe ndani yangu, ndani ya utakatifu wako. Baba, tunaomba wewe ukapate kunena nasi tena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba, amen. Amen. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya waimbaji wetu wa praise, lakini kipekee kabisa tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Vitus anayetupigia gitaa. Haleluya! Au ninyi hamsikii flavor ya gitaa? Haleluya! Jamani, hema la ushuhuda tunaweza. Amen. Tumekuwa tukijifunza kusikia sauti ya Mungu, na leo ni siku yetu ya nne tukiendelea kujifunza kwa habari ya jambo hili, na kwa kweli ninamrudishia Mungu utukufu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia katika somo hili, na nafikiri nisisahau jambo hili tena, narudia, nilisema jana jioni dakika za mwisho mwisho, inawezekana akili za watu zilikuwa zimechoka kidogo, lakini nilitoa tangazo hili kwamba ratiba za vijana na ratiba za wanawake kwa Jumatatu na Jumanne tunazisitisha mpaka hapo ratiba itakapokuwa reviewed wakati mwingine. Amina. Kwa sasa hivi hatutakuwa na ratiba za wanawake wala vijana ili tuweze kuboresha evening glory yetu. Unaweza ukasema amina kama unabarikiwa. Kama ubarikiwi unaweza ukanuna tu kimya kimya alafu tukaendelea. Amen. Bwana Yesu alivyokufa pale msalabani na kuzikwa na siku ya tatu akafufuka, siku moja alikutana na jopo la wanafunzi wake. Luka sura 24 mstari wa 45 anaandika anasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ni ombi langu jioni ya leo kwamba Bwana akatufunulia akili zetu tuweze kuelewa na maandiko kwa jina la Yesu. Hili likiwa ombi lako la mara kwa mara unapokuja kwenye ibada au unaposikiliza mafundisho yoyote au unapojisomea Biblia, hili ni ombi muhimu sana. Luka sura 24:45 unaweza ukawa unamwambia Mungu kwamba nifunulie akili zangu niweze kuelewa na maandiko, nifunulie akili zangu niweze kuelewa na sauti yako, nifunulie akili zangu niweze kuelewa na mafunuo ambayo Bwana unaenda kunisemesha. Haleluya, haleluya. Sasa Mtume Paulo kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa ufunuo wa Roho Mtakatifu anazungumza maneno ambayo Mungu aliahidi tangu zamani, na unajua kwamba Mungu huwa anaahidi kitu na yeye kwa sababu sio mwanadamu aweze kusema uongo, siku zote akiahidi kitu anakitimiza. Kwa kinywa cha mtumishi wake Musa anasema kwenye Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari ule wa 12, anasema nitatembea katikati yenu niwe Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Kama ambavyo mwaka huu tumedhamiria kwamba Mungu atatembea katikati yetu kwa sababu sisi ni watoto wake kwa jina la Yesu. Na hii imekuwa ni shauku yangu kwamba tukajifunza kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Ni Zaburi ya ngapi? Nafikiri Zaburi ya 115 au 118. Anajaribu kumtofautisha Mungu aliye hai na masanamu mengine. Hebu sema masanamu.
Masanamu.
Sasa sisi tunamtumikia Mungu aliye hai. Zaburi ya 18:46 anasema Bwana yu hai. Haleluya. Haleluya. Mungu tunayemtumikia yu hai.
Na anaishi ndani yako wewe ambaye unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unamtumikia Mungu aliye hai. Na kama sijaingia kwenye kipengele ambacho ninataka nikiseme leo, kusikia sauti ya Mungu sio karama ya watu fulani fulani kwenye kanisa. Nataka uelewe hili. Maana watu wengine wanasema hili ni wakina fulani wamejaliwa. Kusikia sauti ya Mungu sio karama labda mitume au manabii au wachungaji au walimu au wainjilisti peke yao ndio wamepewa. Hapana, hii ni kwa ajili yetu kanisa zima. Miaka fulani nilimwona mhubiri mmoja mkubwa Tanzania, usiniulize kipimo cha ukubwa kikoje, lakini ninaomba tu nimuite hivi. Alikuwa anaendesha kipindi kwenye TV moja, akawa anasema, alikuwa anajaribu kukemea, ninahisi kwamba inawezekana kuna msharika alimpelekea taarifa kutoka kwa Bwana. Sasa kwa kukosa hekima zile taarifa akazikrashi kwenye ibada, akazikrashi akasema Mungu hawezi akazungumza na wewe asizungumze na mimi kabisa, kwenye kipindi cha TV akasema hivi. Nilijisikia vibaya, lakini kuanzia siku hiyo nilianza kuona kumbe sio mhubiri mkubwa Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama mtu anashindwa kuelewa kwamba Mungu anaweza akazungumza na mtu yeyote, mtu yeyote. Haleluya. Mchungaji wangu aliyenifundisha huduma alikuwa anasema hivi, mheshimu mtu yeyote aliyeokoka, hata kama ameokoka jana, mheshimu. Basi kama huwezi ukamheshimu yeye, mheshimu Mungu aliyemo ndani yake. Haleluya. Na sisi hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliimplement. Mheshimu mtu yeyote aliyeokoka, hata kama ameokoka leo, mheshimu kwa sababu Mungu anaishi ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu sio karama maalum kwa watu maalum, hapana, ni kwa ajili yetu sote. Yohana 10 mstari wa 27, Mungu alisema nasi kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu.
Sauti.
Kondoo wangu, yani kondoo wa Mungu ni lugha ya kimbingu, maana ni watoto wa Mungu. Amina. Watoto wa Mungu wanasikia sauti ya baba yao ambaye ni Mungu. Amina. Lakini nataka nikuonyeshe kwenye Isaya 1. Isaya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nafikiri unaweza kusomea kwa mtumishi wa Mungu. Isaya 1 mstari wa 2 na ule wa 3. Ninajenga msingi ya umuhimu wa kanisa kuwa na shauku ya kuijua sauti ya Mungu. Kwanza, kuwa na shauku ya kusikia kutoka kwa Mungu, lakini pili, kuwa na shauku ya kuitambua sauti ya Mungu, lakini tatu, kuwa na shauku ya kutii kile ambacho Mungu anatusemesha. Tusome hapo Isaya 1 mstari wa 2 na wa 3.
Sikieni enyi mbingu,
Sikieni enyi hema la ushuhuda, tegeni sikio enyi wanamzinji na Mpamana Dodoma,
tega sikio, e nchi, kwa maana Bwana amenena.
kwa maana Bwana amenena. Hebu sema Bwana amenena.
Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Ndio, ndio.
Ng'ombe amjua bwana wake,
Mang'ombe yanayajua mabwana wao,
na punda ajua kibanda chake,
punda wanajua sehemu zao za kulala.
bali Israeli hajui,
Masikini ya Mungu, watoto wa Mungu,
watu wangu hawafikiri.
watu wangu hawanijui, watu wangu hawafikiri. Mungu atuhurumie. Sisi hema la ushuhuda tumedhamiria kuijua sauti ya Mungu katika mwaka 2023 kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio tu kuijua sauti ya Mungu, lakini tumedhamiria kutii kila ambacho Mungu anatuagiza. Hapo amina, nimezisikia chache.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama Mungu anaweza akawasaidia wanyama wawajue mabwana zao, wawajue wachungaji wao, wajue sehemu zao za kulala, hawana fahamu, hawana utashi. Jamani, sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa ninaomba uelewe kwamba Mungu anaweza kukutumia katika mwaka 2023 kusikia sauti yake ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu.
Amen.
Ni muhimu sana uwe na utayari kutaka kuwa na uwezo wa kumsikiliza Mungu akiwa anasema na wewe katika mwaka huu. Tunaposikia kutoka kwa Mungu, halafu tukaelewa kila anachotuambia, halafu tukatii, sijui kwako, lakini kwangu kuna vitu viwili vinajengeka. Kwanza, ninajengwa kiimani. Imani yangu inakuwa. Imani yangu inakuwa katika kumwamini na kumtumaini Mungu. Lakini pili, utu wangu wa ndani unakuwa na kuimarika. Haleluya. Unajisikiaje unapogundua kwamba kumbe Mungu anaweza akasema na wewe? How do you feel it? Nimeongea kihaya kidogo. Unajisikiaje mpendwa? Kwamba Mungu anaweza akakutumia hata wewe kupeleka maagizo, kupeleka maelekezo kwa mtu yeyote. Anaweza akakupa maelekezo kufikisha ujumbe kwa kanisa. Anaweza akakupa maelekezo kufikisha ujumbe juu ya Dodoma. Anaweza akakupa maelekezo kufikisha ujumbe juu ya Tanzania. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa mfanyakazi kwenye nyumba moja mahali fulani katika historia ya Biblia, ambaye Mungu alimpa maelekezo kwenda kumwambia jemedari kwamba jemedari yule alikuwa na ukoma. Akamwambia, we kwa nini kusumbuka? Mbona wako manabii ambao wanaweza kukuombea ukapona? Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa mfanyakazi katika nyumba ile. Mara ya kwanza yule jemedari alipuuza, lakini akazingatia moyoni mwake akaenda. Ni bahati mbaya sana alipoenda pia kule anapewa maelekezo bado na kwenye alipuuza. Maana anaambiwa nenda kanawe mara 7 katika mto gani? Mto Yordani. Asa mbona kwetu tuna mito mikubwa tu, ya nini mimi nijitaabishe kwenda kwenye mto huu? Lakini alivyotii, Mungu alimpa neema ya kupona. Bwana asifiwe. Na sisi tutapona mwaka huu tukisikia sauti ya Mungu na kuitii kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu sio karama, ni fungu letu wote. Wote tunaweza tukasikia sauti ya Roho Mtakatifu na tukaweza kutii. Sasa utakumbuka nilisema hivi, kuna mambo matano tutajifunza katika kupitia kwenye somo hili. Nilisema kupitia katika somo hili tutajifunza kwanza mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Lakini pili, nilisema tutajifunza njia mbalimbali ambazo Mungu huzitumia kusema nasi. Na tatu, nilisema tutajifunza jinsi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Lakini nne, nilisema tutaangalia makosa mbalimbali ambayo watu walifanya au tumefanya katika maisha yetu kwa kutokuitambua sauti ya Mungu au kwa kutokuitii sauti ya Mungu. La mwisho kabisa nilisema tufanyeje Mungu anaposema nasi. Nilisema tutajifunza tufanyeje Mungu anaposema nasi. Tunafanyeje Mungu anaposema na sisi? Tuchukue hatua gani Mungu anaposema na sisi? Bwana asifiwe. Kama una amani unaweza ukasema amina. Na jana tulikuwa tunaangazia hiki kipengele cha tatu, kutofautisha, jinsi ya kuitofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Na kama niko na wanafunzi ambao wako makini wanaweza wakakumbuka, nilisema kwamba kuna vyanzo vitatu vya kusikia. Tulisema chanzo cha kwanza, mtu anaweza akasikia kutoka kwenye nafsi yake, kutoka kwenye nafsi yake, hebu sema nafsi, kutoka kwenye nafsi yake au kutoka kwenye mawazo yake yeye mwenyewe. Hayatoki kwa Mungu wala hayatoki kwa shetani. Nafsi yake mwenyewe. Nafsi huwa zinazungumza. Tujifunza kutoka kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa ngapi?
13 mpaka 19.
Mstari wa 13, 9 nadhani. Lakini tukajifunza pia kwamba tunaweza tukasikia kutoka kwa shetani mara nyingi tu. Okay, tukubaliane watakatifu. Haleluya, tukubaliane.
Amen.
Kama hatuijui sauti ya Mungu vizuri, maana yake ni nini? Sehemu kubwa tunatii sauti ya shetani. Inaweza ikawa ni ngumu kukubali, lakini huo ndio ukweli. Ndio maana utaona tuna makosa mengi tunayafanya kwenye maisha yetu, kwa sababu hatumsikilizi vizuri Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunasikiliza zaidi Sauti ya shetani au nafsi zetu wenyewe? Na ndio maana makosa mengi tunayafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikutafakarishe hivi. Kwa nini tunahangaika sana kwenye maisha haya pamoja na kwamba tumeokoka? Kwa nini tunahangaika sana kwenye maisha haya pamoja na kwamba Mungu anaishi ndani yetu? Ulishawahi kujiuliza swali hili?
Ndio.
Naongea na wanadamu.
Ndio.
Ulishawahi kujiuliza swali hili?
Ndio.
Ni vizuri sana kujiuliza maswali kama haya. Usipojiuliza utakuwa kama, nisitumie neno hili, nafikiri unaweza ukagafilika. Lakini ni vizuri ukawa unajiuliza maswali magumu kwenye maisha yako, kwamba kama umeokoka na Mungu anaishi ndani yako, kwa nini tunahangaika kwenye maisha? Yuko wapi Mungu wa kutufunulia kwa habari ya biashara zetu, kwa habari ya kulima kwetu, kwa habari ya kufuga kwetu? Yuko wapi huyo Mungu? Yuko wapi huyo Mungu ambaye anasema anaweza akatufundisha ili tupate faida? Yuko wapi? Alafu nasema tunaishi naye ndani yetu. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, kuna makosa mengi, hatumsikilizi vizuri huyu Mungu. Tumenyeshewa na mvua.
Amen.
Naomba iwe mvua ya baraka kwa jina la Yesu. Ninaomba utafakari haya mambo yakusaidie. Okay, ngoja niwaguse wanafunzi. Sisi ni wanafunzi, tunasoma, tunatembea na ahadi ya Mungu kabisa kwamba tukimtumikia Mungu hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Iweje tufeli darasani? Na watafakarisha wanafunzi mnaosoma kwamba una Mungu ambaye Bwana Yesu aliahidi kabisa kwamba nitakupa Roho wangu Mtakatifu akufundishe mambo yote. Kwa nini tunafeli? Ndio kale kamsemo kabisa, tunafeli wapi? Bwana asifiwe. Usipojiuliza hayo maswali, ndugu, hutapiga hatua. Ni vizuri sana ukajiuliza hayo maswali ili Mungu aanze kukutengeneza ndani yako. Kama una amani unaweza ukasema amen.
Amen.
Sasa tuliangalia kipengele jana cha jinsi ya kuitofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine, na hatukuweza kukimaliza, na inawezekana na leo tusikimalize, lakini nitakizungumza kidogo leo. Na kabla sijazungumza, ninataka nikuonyeshe njia mbili ambazo Mungu amekuwa akizitumia katika historia ya dunia. Mungu amekuwa akitumia njia mbili kuzungumza na wanadamu. Waebrania 1 mstari wa kwanza na ule wa pili. Nataka nikusemeshe kidogo hapa kabla hatujaenda kuangalia njia zingine za kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Tusomee hapo mtumishi wa Mungu kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Yaani Mungu nyakati za Agano la Kale, nitumie hilo neno kile utanielewe. Biblia inasema huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye hajulikani ni nani, anasema huyu Mungu aliongea na wanadamu kwa kupitia manabii kwa njia mbalimbali, kwa namna nyingi na kwa njia mbalimbali. Mungu aliongea na wanadamu kupitia manabii. Manabii walipokea ujumbe, Roho wa Mungu aliwashukia juu yao, wakafunuliwa mambo na Roho Mtakatifu, wakaenda kuyasema kwa wanadamu. Huyo Mungu huyo alitumia njia hiyo.
Amen.
Lakini katika siku zetu hizi anasema
mwisho wa siku hizi amesema na sisi kwa mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
nyakati zetu sisi, Agano Jipya, tangu siku ile Yesu alipofufuka, yeyote anayemwamini Yesu anapokea Roho Mtakatifu, si ndio? Huyo Mungu anasema hivi, kwa nyakati zetu anaongea na sisi kupitia mwana wake Yesu Kristo, kwa sababu tunapomwamini Yesu, Roho wake Mtakatifu anaingia ndani yetu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayeanza safari ya wokovu kutuongoza katika kulifikia kusudi la Mungu. Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Kwa nataka uelewe kwamba Yesu leo anazungumza nasi kupitia, amini, Baba anazungumza nasi kupitia mwana wake Yesu Kristo ambaye amemweka Roho wake ndani yetu. Nataka uelewe hilo. Sasa huyu Roho Mtakatifu amekuwa akitumia njia mbalimbali, na utaelewa ukisoma kuanzia ule mstari wa 3 kwenye hiyo Waebrania, ukishuka chini inaeleza vizuri kwa nini Mungu amemtumia mwana wake kuzungumza na sisi. Hebu tusome kidogo mstari wa 3 na wa 4. Sikiliza haya maneno. Sikiliza tu kwa dakika 2 kabla hatujaendelea.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Anasema kwa sababu Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba.
na chapa ya nafsi yake,
Amen.
Oh, anasema ni chapa ya nafsi yake. Anaposema chapa maana yake ni nini? Mimi nikiwa mapacha na huyu, unanielewa?
Mm.
Identical twins.
Yes.
Wanasema zile biological identical twins.
Please.
Jamaa, naongea na Kiingereza kidogo. Amina.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Identical twins wanasema mapacha wanaofanana. Mimi tukiwa mapacha wanaofanana na ndugu yangu huyu, maana yake nini? Kuna wakati ukiniona mimi unafikiri umemwona huyu, ukimwona huyu unakuwa umeniona.
Mimi.
Sasa Biblia inamtaja Yesu kama chapa ya nafsi ya Mungu. Unataka kumwona Mungu, tukimwona Yesu tumemwona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimwona Yesu tumemwona nani?
Mungu.
Sisi hatumjui Mungu nje ya Yesu, kwa sababu Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema Yesu amewekwa ndani yetu. Kwa hiyo huyo Yesu anazungumza ndani yetu, anatuambia yote ya Mungu kwa sababu Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea kidogo.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndio.
Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaomba uelewe thamani hiyo. Lakini nikutafakari kitu kimoja. Jamani, wanadamu wanaongea, si ndio?
Eh.
Wanadamu wanaongea, si ndio?
Amen.
Hapa kwenye hema la ushuhuda kwa wiki moja mbili tumekuwa na uzoefu wa kuona mwanadamu katoto kadogo kanaitwa kachuji kanaongea sana, si ndio?
Amen.
Wanadamu tunaongea mno. Tunakubaliana hili.
Amen.
Kuna watu wengine wanaongea kama chiriku. Yaani kama wale madj wa zamani wanabadilisha tu sampuli. Yaani akichukua story hii anabadilisha, sio story hii anabadilisha. Sio, unaelewa?
Amen.
Kuna wanadamu wanaongea, si ndio? Jamani, iweje Mungu aliyetuumba ashindwe kuongea? Watakatifu, iweje Mungu tunayemtumikia ashindwe kuongea na sisi? Kama sisi tu wanadamu tunaongea sana kama chiriku wakati mwingine, iweje huyu Mungu ashindwe kuongea na sisi? Kuna wakati fulani, nyakati fulani, wanadamu walipokuwa wanafikiri kwamba Mungu hazijui dhambi zao na kwamba Mungu hawaoni, Mtunga Zaburi ya 94 mstari wa 9 alijaribu kufikiri hivi, akasema hivi: aliyetia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione. Kama tukiendeleza maneno haya tunaweza tukasema aliyefanya kinywa asiongee. Halo, halo.
Amen. Amen.
Musa alipokutana na Mungu, Mungu akawa anamwelekeza wajibu wa kufanya kwenye kanisa la Israeli. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 4, Musa alikuwa anajitetea mambo mengi sana. Mara anasema mimi sijui kuongea. Mungu alimwambiaje? Alimwambia aliyeumba kinywa ni nani? Aliyemfanya mtu kuwa kiziwi ni nani? Aliyemfanya mtu kuwa bubu ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akaongea nawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni tamanio la moyo wangu uelewe hili ili Mungu aweze kukutumia katika mwaka 2023 kwa jina la Yesu. Jinsi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Sasa nafikiri unaweza ukawa na amani. Tuendelee pale tulipokomea jana. Amina. Amina.
Amen.
Namna nyingine ambayo tunaweza tukatofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine ni hii. Sauti yoyote inapozungumza na wewe, jiulize swali hili: jambo hili linalingana na maandiko?
Je, jambo hili liko sawasawa na maandiko matakatifu? Nimesema hivi, Mungu anapozungumza nawe, unaposikia sauti yoyote, unapoona mafunuo yoyote, unapoletewa unabii wowote, ujiulize, jambo hili linalingana na neno la Mungu? Yohana 16 mstari wa 13 na Yohana 17 mstari wa 17. Tunaweza tukasoma Yohana mojawapo, mtumishi wa Mungu mojawapo tunaweza tukasoma. Nimesema Roho Mtakatifu siku zote anapozungumza jambo huwa anasema jambo ambalo haliwezi likapishana na neno la Mungu. Unanielewa eh?
Amen.
Haliwezi likapishana na neno la Mungu. Lakini pia atakaposema hilo jambo lazima liwe na tabia ya uungu. Amina.
Amen.
Lazima liwe na tabia ya uungu. Maana Mungu hawezi akazungumza kitu kinyume na neno lake. Moja ya sifa ambayo huwa ninampendea Mungu ni hiyo, kwamba yeye hawezi kusema uongo. Maana li Mungu hili lingekuwa linaweza kusema uongo, lingetumisilidi. Tumisilidi kwa nini? Mchungaji wetu.
Potosha. Tupotoshe.
Lingetupotosha. Kwa sababu leo ingesema moja, kesho linabadilisha nasema mbili. Leo nasema A, kesho linabadilisha nasema C. Lakini Mungu pale hapa anachokisema anakisimamia. Haleluya. Akisema niko pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Akisema kwamba ukisikiza sauti yangu kwa bidii na kufanya sawa sana mapenzi yangu, oh, baraka hizi zitaambatana na wewe. Hakika baraka zitaambatana na wewe kwa jina la Yesu. Kama ambavyo alisema nasi kwenye Hagai 2 mstari wa 4 ya kwamba tuifanye kazi, maana yuko pamoja nasi. Hakika Bwana atakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi tufanye kazi tutuone. Haleluya.
Amen.
Yohana 16:13.
Yohana 16 mstari wa 13.
Ndio.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Mungu hawezi kuzungumza kitu kinyume na neno lake. Na hapo ndio utaelewa umuhimu wa kuyajua maneno ya Mungu, mafundisho ya Mungu, maandiko matakatifu ni muhimu sana. Ninawapa siri sasa wanangu. Kama hutajua, kama hutakuwa na ufahamu wa neno la Mungu, ni ngumu sana Mungu kuzungumza na wewe ukamwelewa. Chukua hili jioni ya leo. Kama huna uzoefu na neno la Mungu, ni ngumu sana Mungu akazungumza na wewe ukamwelewa. Tunakumbuka siku ya kwanza tunaweza kujifunza kwa habari ya Samueli. Biblia inasema kwa sababu hakuwa na ufahamu mzuri wa Mungu, Mungu aliyozungumza naye, badala ya kumsikiliza Mungu, yeye anakimbilia kwa kuhani. Ndivyo hivyo hivyo, kuna mambo Mungu atakuwa anakusemesha kama huna uzoefu na neno la Mungu. Kuna mambo Mungu atakuwa anakufunulia, badala ya kusimama katika hilo, unaenda kufanya the opposite, unaenda kufanya kinyume chake, kwa sababu huna maarifa ya neno la Mungu. Ndio maana ni muhimu sana tukae magotini tujifunze mafundisho ya neno la Mungu kila wakati. Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 42, some hapo mtumishi kama unaweza ukapapata.
Mstari wa 12.
Ndio.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni desturi ya kanisa la kwanza la Agano Jipya. Kila siku wanakutana kujifunza. Kila siku. Halo? Kila siku walikuwa wanajifunza. Na sisi tumesema hebu tupate nafasi, tutenge dhabihu ya masaa takriban 3 hivi kwa siku kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Okay, unajua kanuni ya kutoa zaka? Unajua kanuni ya kutoa fungu la 10, si ndio? Fungu la 10 la muda wako katika siku, ukitoa masaa 3 katika siku kwa ajili ya Bwana, ninakwambia Mungu atakuandisha kwa jina la Yesu kabisa.
Amen.
Masaa yako ambayo unakuja hapa kwa ajili ya ibada, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu atakubariki kwa 100% kwa jina la Yesu. Sasa nataka uelewe hili kwamba Mungu anapozungumza jambo lolote hawezi akapingana na neno lake. Nikupe mfano kidogo. Unajisikia okay, nina rafiki yangu mmoja yuko Dar es Salaam, ni mtumishi wa Mungu, anatumika kwenye kanisa fulani. Akanipa simulizi za rafiki yake mwingine, rafiki yake wa kike anatumika kwenye kanisa fulani la Kipentecost. Ndio maana ninakwambia hivi vitu ni muhimu sana kujifunza. Huyo rafiki yake ameolewa, ameenda kwenye lile kanisa lingine la Kipentecost, kakutana na mchungaji na yeye ameoa, lakini ghafla akampenda yule mama, halafu akatoa unabii kwamba Mungu amenifunulia kwamba wewe ni mke wangu. Utalipokeaje hilo? Halo? Utalipokeaje hilo? Utalipokeaje nije hapa na ufunuo? Ninasema Mungu amenifunulia. Ninaomba mnisaidie, mtalipokeaje? Mtalipokea, si ndio? Kwa nini hamtalipokea? Kwa nini hutalipokea mwalimu?
Je, kwenye mizani ya neno.
Ni vipi haliendani na neno la Mungu? Kimsingi nilishaoa, si ndio? Neno la Mungu haliwezi tena kuniruhusu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na maarifa ya neno la Mungu. Ninawaomba watoto wangu, jifunzeni jambo hili mwaka huu, kwa sababu tumejifunza tena mwanzo wa mwaka. Jiandae kusikia sauti nyingi sana. Usipozipima kwenye maandiko utaumia. Jiandae kupokea mafunuo mengi sana mwaka huu. Usipoyapima kwenye maandiko umepotea. Jiandae kupokea unabii mwingi sana. Tena kuna unabii mwingine, watasimama watumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii hii, lakini unabii huo sio kweli. Nimesikia amina tatu, kwa sababu hawezi wakaelewa. Jamani, adui anaweza akamtumia mtu yeyote.
Amen.
Ndio maana ni muhimu tukapima mambo. Haleluya. Sio kila wakati nitahubiri mimi hapa, si ndio?
Kweli.
Watahubiri watumishi wa Mungu mbalimbali, wengine wa PAC, wengine sio wa PAC, na wengine wana unabii mgumu. Bwana asifiwe. Nataka uelewe hili jambo, na ninalisema hili si bure.
Amen.
Bwana ataenda kuliruhusu litokee, apime ufahamu wetu kama tumekoma au la. Watoto wa Mungu waliokomaa wanaweza kupambanua mema na mabaya.
Na
Mwandishi wa Ibrania anasema hivi. Kwa hiyo lazima tujifunze haya. Wakati mwingine anaweza asitokee kwenye madhabahu kuhubiri. Inawezekana kwenye maombi tunakutana kwenye fellowship, unaweza ukatokea unabii mgumu. Nilikuwa namshirikisha rafiki yangu mmoja, ni mchungaji mwenzangu ndani ya PAC. Nilikuwa namshirikisha, okay, alinipigia simu, tulikuwa kwenye ibada nafikiri Jumatatu. Nikamwambia ndugu, nilikuwa ibadani. Alinipigia kwenye saa 10 hivi na nusu. Nikamwambia nilikuwa ibadani. Sasa mbona leo umeanza ibada, umekuwa na ibada mapema? Nikamwambia tumeanzisha EVENING Glory na tumekuwa na somo zuri, tunajifunza kusikia sauti ya Mungu. Akasema yeye Mungu wangu, Mungu awasaidie. Akaanza kunipa ushuhuda ambao yeye alikutana nao kwenye kanisa lake, sio alilonao sasa hivi, huko alikotoka. Anasema siku moja wako kanisani kwenye maombi, ukaibuka unabii, Bwana asema mama fulani ni mchawi. Sijui unaelewa eh? Unanielewa mpendwa? Sasa usishangae na sisi haya yakatokea hapa mwaka huu. Bwana asema mtu fulani ni mchawi. Sasa kikitokea hicho kitu, kwa sababu tumeshapata maarifa, kwanza usimchukie aliyetoa unabii.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Hayo sasa ndio mambo ambayo tunapaswa kusoma kwenye kipengele cha Mungu. Usimchukie anayetoa nini?
Unabii.
Unabii. Okay, ngoja niwaambieni huu shuhuda sasa. Tuna kanisa letu mojawapo ndani ya PAC mwaka 2010, nafikiri kama sio 19 ilikuwa ni 20. Nilienda kwenye hilo kanisa nikaenda kuhubiri. Siku hiyo nilikutana na unabii, watu wanne wanatoa unabii. Yaani nilipomaliza kufundisha nikawa nataka kuombea, kikatokea kituko fulani, ikanilazimu nisiombee, nikakaa kimya nianze kuiangalia hiyo sinema. Wakaibuka manabii hao wanne wakaanza kutoa unabii. Kila nabii anapingana na yule aliyemtangulia. Sio, unaelewa?
Amen.
Nilipokuwa ninataka kuombea watu, alitokea binti mmoja, binti mtoto mdogo, nafikiri Katarina mkubwa, binti mdogo sana, ingawa amepunguka kidogo, amenyoa panki. Sio, unaelewa?
Mm.
Yaani wale manabii walivyomuona tu wakamwahi. Mmoja akaanza kusema wewe huponi kwa sababu umenyoa panki. Mwingine anasema wewe huponi kwa sababu yaani kila mmoja anatoa unabii wake. Sasa Bwana asema uache njia zako mbaya ndipo utakapopona. Kwa kwenye hali hiyo mimi kama mhubiri nilikaa kimya kwanza. Na ngoja kwanza manabii washughulikie kwanza madhabahu. Tulipomaliza pale nikaenda kukaa nao nikaanza kuwasaidia. Kwa sababu walitoa unabii mwingi sana. Ukiacha tu ule binti, walitoa unabii mwingi mno. Tulipomaliza ibada nikamwita mchungaji na wazee wa kanisa wa lile kanisa. Nikaanza kuwaeleza. Lakini na mbaya zaidi, mmoja wa manabii ni mke wa mchungaji. Sio, unaelewa? Unaweza ukaona kama mke wa mchungaji ni nabii wa uongo, sijui mchungaji anaongozaje kanisa. Unanielewa mpendwa? Kwa ikabidi nikae nao nianze kuwaelimisha. Lakini mwisho wa siku wakaja kugundua kwamba hawatoi unabii kwa sababu Roho Mtakatifu amewaambia, na wala hawatoi unabii eti kwa sababu shetani amewaambia, ni kwa sababu ya nafsi zao. Unanielewa eh?
Amen.
Nilikwambia kwamba kuna mtu anaweza kasikia sio kwa sababu Roho Mtakatifu amemwambia, wala sio kwa sababu shetani amemwambia, ni nafsi zao, wamejikinai wenyewe. Nadhani sijui kama ndivyo, lakini nadhani mazingira yao yamewaathiri. Lakini siku hizi Jumapili hapa anasema kuna mambo mengine yanatusumbua kwa sababu ya ushamba wetu. Kwa katoto kabinti ka watu, kwa sababu pale ni mjini, kamenyoa zake panki.
Kamependeza.
Sijui unanielewa watu wa Mungu eh? Hivi watoto wetu leo kwa sababu kuzuia kunyoa panki. Alafu wokovu wa kuzuia watu kunyoa panki ni wa kizamani sana. Enzi hizo sisi tunaokoka ndio tulikuwa tunazuiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunazuia hata kuweka nani? Hayo kwa wiki tulikuwa tunaambiwa ni manywele ya maiti. Kabisa. Au unamkosoa Mungu. Hebu ninyi hamkutanaga naye. Kuna nabii mmoja alitokea na mafunuo, alizunguka nchi nzima. Anasema ameonyesha wanaovaa mawigi kuzimu. Jamani, mwaka juzi tu hapa nilikuwa kwenye semina Mwanza, ilinitokea kwenye kanisa la PAC. Nimehubiri, nilikuwa na mchungaji Joyce kama mtamkumbuka yule mama yule. Nimehubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe kuna manabii pale wananichabo, wananichora. Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku ya saba tunamaliza. Tuko kwenye ile ibada. Ndo yaani zibaki dakika chache nianze kuhubiri. Akaibuka nabii mmoja. Ndio maana ya mambo ni vizuri sana tukajifunza wapendwa. Ninawaambia hata kwetu yatatokea. Nakwambia amini usiamini yatatokea. Bwana asifiwe. Na kuna mengine yameshatokea, lakini tulikuwa tunayazima kwa sababu ya hekima ya Roho Mtakatifu ambayo ametupa. Ninajiandaa kupanda madhabahuni. Nakakumbuka kale kabinti kalikuja Jumapili ile nyingine. Kale karusi. Nakakumbuka kwenye kanisa lao.
Ndio.
Ndio hii kitu kilitokea mwaka juzi. Nikaibuka ni nabii. Nikasema Bwana amekuwa akiniambia kitu tangu tuanze semina hii. Sasa leo tunaenda kumaliza, ninaona nitaondoka na deni. Sijui unanielewa? Sitaki kuondoka na dhambi hii.
Deni.
Bwana amekuwa akiniambia naomba niseme. Sasa mchungaji wa ile kanisa alifanya kosa kwa sababu alimruhusu kutamka kwenye Kipaza sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sababu nilikwambia kama mtu ana unabii ambao anasema ameambiwa, apate nafasi ya kuzungumza na viongozi kwanza, ndipo muulete kwenye halaiki. Sasa ameshika maiki hapo, yaani alimwambia tu mchungaji, mimi nina unabii, na mchungaji akamruhusu. Okay, alizungumza ule unabii ulikuwa ni wa uongo kabisa, wa uongo. Tena unabii anasema shehe, Mungu alitumia shehe. Yaani Mungu amekosa watu kabisa wa kuleta unabii. Ngoja hicho tulikikataa na ilibidi tukatae kwa kutumia mic, kwa sababu naye alitumia mic, kilikuwa ni hicho. Nikamwambia kwa sababu umetumia mic na umesema mbele ya halaiki, hii halaiki ili ipone, tunaukataa huo nabii hapa hapa kwa jina la Yesu. Alizungumza na hata hayo mawigi, alizungumza mambo ya uzazi wa mpango, alizungumza habari ya kujipaka mafuta, akasema Mungu aliniambia wote wanaojipaka mafuta kuzimu. Wewe ukweli siku hiyo. Alisema wote wanaojipaka mafuta, wanaotumia losheni. Anasema losheni ni mkakati wa kuzimu, wamechukua vitoto vichanga wakavisagasaga wakaweka kwenye losheni ili ukijipaka umsahau Mungu. Nilitamani nirudi nyumbani nichukue losheni yangu nimletee. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa sio kama Mungu alikuwa anamwambia, wala sio kama alishetani bwana, amejikinai yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, mnanielewa lakini?
Amen.
Are you following me? Mungu akubariki. Sasa lazima tuelewe hili kwamba siku zote lolote analosema haliwezi kupishana na neno la Mungu. Na jambo atakalosema na sisi, jambo atakalosema na wewe, lazima ndani yake kuwe na tabia ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima kuwe na tabia ya nani? Ya Mungu. Maana yeye hawezi kuzungumza kitu kinyume na neno lake. Sasa tofauti na shetani. Shetani akamfanya mtu aone hakuna umuhimu wa kuchunguza sauti ya jambo fulani kama liko sawasawa na maandiko matakatifu katika kujua kanuni ya Mungu kwenye sauti hiyo, kwamba jambo hilo likoje. Mungu haamini shetani siku zote hawezi akakuruhusu ujaribu kuchunguza. Sasa ni vizuri tukawa tunachunguza. Amina. Jambo la pili, njia pili. Okay, sio njia pili, kwa njia ngapi sasa?
Ya tunaenda ya tano.
Ya tano, si ndio? Ya tano
Ya tano tunaenda.
eh? Mchungaji Michael anasema ya tatu.
Tunaenda ya tano. Ya tano.
Ya tano. Kwa tunaenda tano.
Eh.
Ya tano. Malikasi haikosei. Sauti ya Mungu hata siku moja haifanyaje? Mungu akisema ya kwamba mwaka huu wa baraka, lazima uwe wa baraka kwa jina la Yesu. Okay, Kumbukumbu la Torati 18:21 mpaka 22. Nafikiri tusomee hapa kwa sababu inatujengea msingi wa kuelewa hiki kitu ambacho ninakisema. Sura 18
Nasoma sura ya 18 mstari wa 21.
mstari wa 21 na 22.
Nawe ukisema moyoni mwako, utajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno alilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Naomba urudie tafadhali. Naomba urudie.
Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana?
Ndio.
Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno alilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naomba nirudie kusoma hili andiko kwa kutumia Biblia ya Kiswahili cha kisasa, kidogo cha kisasa. Nasema hivi: mnawezaje kuulizana wenyewe, tutawezaje kujua wakati ujumbe haukusemwa na Bwana? Ikiwa kile nabii anachotangaza kwa jina la Bwana hakikutokea au kutimia, huo ni ujumbe ambao Bwana hakusema.
Nabii huyo amesema kwa kudhania tu, msimwogope huyo. Bwana asifiwe. Mmoja uthibitisho kwamba hiki kitu kimetoka kwa Bwana, kikisema lazima kitokee.
Amen.
Oh, mwanangu Pendo, mwaka huu utaolewa. Bwana asema asipoolewa ulijikinai. Haleluya.
Amen.
Mwaka huu lazima uendeshe Mercedes Benz. Maskini naenda kumaliza mwaka hata ICT sijanunua. Ulijikinai. Sio, mnanielewa pendwa?
Amen.
Mnanielewa nao? Mmoja uthibitisho rahisi sana. Mtu akisema kwamba Bwana ameniambia, jambo hilo lazima litimie. Lisipotimia halikutoka kwa Bwana, alijikinai huyo mtu. Na kama alijikinai, unakuwa makini naye akikwambia jambo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana. Okay, kuna watu wengine wanakuwa wanasema, oh, Bwana ameniambia mwaka huu nitapata kazi ofisi fulani. Kuna mtoto mmoja alikuwa ananiambia, baba, ninaomba uniombee mwaka huu usiishe nipate kazi TRA. Mungu wangu. Naambia siwezi kuomba hilo. Siwezi. Bwana asifiwe sana. Mwingine anambia, kuna mmoja alinitumia mmoja anambia, naomba unitabirie mwaka wangu uwe wa baraka. Mungu wangu. Nikamwambia okay, fanya sasa na mapenzi ya Mungu, baraka za Mungu zitakuwa pamoja nawe. Kuweza hata kunielewa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa tunajitathmini tunapofikiri kwamba Bwana ameniambia kwa habari ya kwamba mwaka huu nitapata kazi hii, ya kwamba nitanunua hiki, ya kwamba nitaolewa na huyu au nitaoa huyu. Jitathmini vizuri kama ni Bwana kweli amesema na wewe. Maana unaweza ukamkuta rafiki yangu mchungaji Michael, nataka kuoa, amekutana na binti mara moja tu, anasema Bwana amenifunulia wewe utakuwa mke wangu kabla 2024 kufika, lazima nitakuwa nimekuoa. Amejikinai tu lisipotimia hilo jambo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asije kuingiza majaribuni. Wanangu mnielewe, haleluya. Hawa wachungaji ambao hawajaoa hapa, mwe makini nao, wakiwaletea mafunuo, anasema Bwana amesema, anasema lazima turudi magotini na mimi Bwana aseme na mimi.
Pime. Amen.
Haleluya. Maana hawachelewi kuambia Bwana amenifunulia, anakuchezea. Maana mabinti, moja weakness kubwa ya mabinti, mkishaambiwa tu swala la kuolewa na begi lako unahamishia pale pale.
Yeah.
Sasa Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Jambo lisipotokea, lisipotimia, ujue hilo halijatoka kwa Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu haiwezi kadanganya. Ikisema lazima litimie hilo jambo, lazima. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Namna sisi kutofautisha. Mungu anapozungumza na sisi hututangulia katika jambo fulani analotuongoza tulifanya. Mungu anapozungumza na sisi hututangulia katika jambo fulani analotuongoza tulifanya. Mungu anapozungumza na sisi hututangulia katika jambo fulani analotuongoza tulifanya. Alafu weka koma. Shetani haongozi bali hulazimisha. Narudia, Mungu anapozungumza na sisi hututangulia katika jambo fulani akituongoza tulifanya. Koma. Shetani haongozi bali huwa analazimisha.
Shetani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na uzoefu mzuri wa kusikia sauti ya Mungu, siku zote sauti ya Mungu huwa inatia moyo. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, ngoja nisome hili andiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Mtumishi, unaweza ukatusomea huo mstari kama unaweza ukaupata kwa haraka haraka.
Mstari wa 3. Bali yeye ahutubuye, sura ya 14 mstari wa 3.
Ndio.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga.
Iko hivi, endelea.
na kuwafariji na kuwatia moyo.
Biblia ya Kiingereza ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi, lakini anayetoa unabii anasema na watu akiwajenga. Hebu sema kuwajenga, kuwatia moyo, kuwafariji.
Kuwajenga, kuwatia moyo, kuwafariji.
Unabii ni kusikia kutoka kwa Mungu. And clear. Amina.
Amen.
Unabii ni kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anaposema, kimsingi huwa anafanya mambo makuu manne. Anatujenga, anatutia moyo, anatufariji. La nne huwa anatuonya.
Amen.
Beba hayo mambo manne. Mungu anaposema nasi kuna mambo manne makuu anasema. Anasema ili kutujenga, kutufariji, kututia moyo au kutuonya. Full stop. Nimekuelewa baba, nimekuelewa. Bwana asifiwe. Mungu anaposema nasi, aidha anatujenga, anatufariji, anatutia moyo au anatuonya. Kitu chochote kitakachotoka nje ya hicho hakitoki kwa Mungu. Lishetani huwa ni tofauti sana. Lishetani huwa linatutishia tishia tu. Linatutishia. Kwa hiyo uanze kujifunza. Tutajifunza huko, lakini uanze kujifunza. Ufunuo wowote ukiletewa, unabii wowote ukiletewa, ukiwa haupo kwenye hivyo vipimo vinne, ukatae kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu hakuja kuhukumu huu ulimwengu, alikuja kuokoa, kwamba kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake asamehewe dhambi, aingie katika uzima wa milele. Hakuja Yesu kumhukumu mtu awaye yote. Mungu anaposema nasi hataki kutuhukumu, anataka kutufanya sisi tuingie kwenye toba ya kweli ili tuweze kuwa watoto wake wa kweli. Amina.
Amen.
Amina. Kwa hiyo mtu akija na unabii lake la kukutisha tisha, ukatae kwa jina la Yesu, maana hautoki kwa Mungu. Mtu anapokuja na unabii lake, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Siku zote Mungu anaposema nasi atataka kutufariji, kututia moyo, kutujenga au kutuonya. Ndiyo Mungu anapotaka. Sauti yake itajikita kwenye hayo tu, lakini sio kwa shetani. Shetani inatutisha sana. Usipofanya hivi utakuwa hivi, usipofanya hivi utakuwa hivi. Oh, Mungu anisamehe. Ngoja nitumie neema ya hekima kusema hivi. Nina mtoto wangu mmoja huko Mwanza. Aliniambia hivi, huwa ninachukua mafundisho ya neno la Mungu kwenye WhatsApp. Kaniambia hivi, baba, ninaomba unisaidie nipate kanisa la kuabudu. Nikamuuliza, kwani hapo unapoabudu kuna shida gani? Anasema kila wakati nimejawa kuwa na hofu. Nina hofu kwa sababu kila siku kanisani tunafundishwa mafundisho kuhusu kuua wachawi. Hello? Hello?
Amen.
Anakwambia hawezi akasimama mchungaji kuhubiri nje ya uchawi. Leo tunaenda kuua uchawi wa njia panda, leo tunaenda kuua uchawi wa babu, leo tunaenda. Sasa ninakuwa na hofu ndani yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu gani huyo jamani? Haji na mahubiri ya kututia moyo, ya kutufariji. Mungu gani huyo? Na ukiona Mkristo anaogopa uchawi, ujue bado hajakuwa.
Bado kabisa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Uchawi ni kiumbe kidogo sana mbele ya Yesu. Ni cha kukikanyaga na kukisigina hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigeni shetani na tufanyeje?
Hata wakimbia.
Vichawi. Hebu utaenda kuua ule uchawi uliokanyaga njia panda. Njia panda ya wapi? Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jambo la sita.
Sasa saba.
Jambo la saba. Jambo la saba, sauti ya Mungu maishani mwetu siku zote huwa inataka kutuonyesha kwamba sisi ni watu wa namna gani na wa thamani mbele za Mungu. Okay, andika hivi. Sauti ya Mungu maishani mwetu. Sauti ya Mungu maishani mwetu siku zote huwa inataka kutuonyesha Namna gani sisi ni wa thamani mbele za Mungu? Namna gani sisi ni wa thamani mbele za Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Nilizungumza jana kwamba kinyume chake shetani huwa anataka kutuonyesha kwamba sisi sio wa thamani mbele za Mungu. Na kwa nini huwa anataka kutumia ile weak point ya kwetu?
Kabisa.
Anatuangalia wapi tumekosea. Analichukua hilo hilo, unajua kwamba yeye ni mshtaki wetu.
Kabisa.
Analichukua kama lilivyo, anaenda kwa Baba na kwenda kutushitaki. Yaani anapotushitaki na nafsi zetu zinaanza kushtakiwa, na tunaanza kujiona kwamba sisi ni kama si wa thamani mbele za Mungu. Tunaanza kujiona kwamba sisi hatufai. Tunaanza kujiona kwamba sisi ni wahovyo kabisa. Lakini nikutie moyo mwanangu, Mungu anatuona sisi ni wa thamani sana. Haleluya. Oh, anasema kwamba sisi tu manukato mbele zake. Sasa manukato wewe, hivi unajua perfume zako ni thamani. Mimi sio mpenzi sana wa perfume. Sio mpenzi kabisa wa perfume. Lakini kuna watu wanapenda perfume na wanazijua na bei zake. Kuna mtu ana perfume ya shilingi 500,000.
Mm.
Kuna mtoto wangu mmoja hapa siku moja alikuja na perfume inauzwa 200,000. Laki ngapi?
200,000.
200,000. Yaani usikune tu kwa sababu huna hela. Huna hela. Bwana asifiwe. Huna hela. Bali mwanangu mmoja na anataka kununua simu ya shilingi milioni 5, anasema kiwanja na nyumba kwa sababu huna hela. Sasa tunaingia sio?
Yana.
Ya nane. Sauti ya Mungu hututaka tuelewe kwamba Mungu anaweza kutuokoa, kutukomboa na kutuponya. Andika hivi, sauti ya Mungu hututaka tuelewe kwamba, sauti ya Mungu hututaka tuelewe kwamba Mungu anaweza kutuokoa, kutukomboa na kutuponya. Muda wangu unanikimbia kweli kweli. Nafikiri hii inaweza kuwa ni point yetu ya mwisho ili twende tukaombe. Sauti ya Mungu hututaka tuelewe kwamba Mungu anaweza kutuokoa, kutukomboa na kutuponya. Na ninapozungumza kwa habari ya kutuokoa, kutukomboa na kutuponya, ninazungumza habari ya kutuokoa, kutukomboa na kutuponya kabisa kabisa.
Amen.
Haleluya. Pasipo kujali kwamba tuko kwenye huzuni ya namna gani, pasipo kujali kwamba tumetenda dhambi ya namna gani, ili mradi hatujamkufuru Roho Mtakatifu. Amina. Li Paulo lilikuwa liuaji. Tena sio lilikuwa linaua watu wa hovyo hovyo, linaua watakatifu. Haleluya. Lilisimamia mauaji ya Stefano. Stefano ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akimtumikia Mungu kwa ishara, miujiza na maajabu, ambao ninajua kabisa Mungu alikuwa anajivunia Stefano. Mungu alikuwa anajivunia kuwa na mtumishi wa Mungu kama Stefano, maana alikuwa akienda mahali kuhubiri Injili, watu walikuwa wanavurugikiwa. Oh, kuna mahali wamemwita kwenye baraza, wakimwangalia hivi wanaona uso wake una nuru kama malaika. Haleluya. Lakini Paulo alisimamia mauaji ya mtumishi wa Mungu kama huyo. Hakuna Mungu ambaye angekuwa tayari kukubali mtu kama huyo aweze kuuawa, na labda ingewezekana kabisa kwamba aliyemuua angempa punishment kubwa, lakini Mungu haikuwa hivyo. Aliweza kumsamehe Paulo, akamwita akawa mtumishi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akitaka kutukomboa, akitaka kutuokoa, akitaka kutuweka huru, haangalii sisi ni wenye dhambi wa kiwango gani. Haleluya. Oh, wewe si mtu ambaye unapaswa kujiona wa hovyo hovyo. Mungu anaweza kukukomboa hivyo hivyo ulivyo. Unaweza kuwa unajiona kwamba umekuwa ni dhaifu sana katika kumtumikia Mungu, lakini Bwana anataka kutumia mwaka 2023 uweze kumtumikia kusudi lake. Kwa Mungu akitaka kukutumia, akitaka kukukomboa, akitaka kukuokoa, anakuokoa kabisa kabisa pasipo kujali hayo mazingira. Haangalii kwamba tumekaidi mambo mangapi kwa kiwango gani. Mungu anaweza kutukomboa kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba alikuwa ametuagiza mambo mangapi maishani mwetu na hatujaweza kuyatimiza.
Kuna watu wengine tukijiangalia umri wetu tunajiona tumeokoka zamani, lakini kuna mambo kweli tunaona Bwana alikuwa anasema nasi hatujaweza kuyatimiza. Oh, tusijione wanyonge. Mwaka 2023 Bwana anaweza akatutumia kwa jina la Yesu. Mungu huwa hahesabu udhaifu wetu. Anasema Bwana, kama ungehesabu maovu yetu, mwanadamu gani angeweza kusimama? Kama Mungu angepitisha msako wa maovu yetu ambayo tumeyatenda, nani angesimama hapa? Nani angesimama hapa? Inawezekana mimi ndo ningekuwa kwanza kuchoropoka hapa kukimbia kwenda kujificha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa siku zote Mungu anataka adhihirishe upendo wake kwetu pasipo kujali udhaifu wako ambao umekuwa ukiuonyesha kila wakati. Niliwaambia jana, kila mmoja wetu hapa ni dhaifu kwa namna moja au nyingine.
Kweli kabisa.
Sio, unanielewa?
Amen.
Kila mmoja wetu kabisa tunamtumikia Mungu, lakini kila mmoja wetu hapa ana kaudhaifu kake. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Sisi sote tunamtumikia Mungu. Na inawezekana kabisa wote tukawa ni watendakazi, si ndio?
Amen.
Lakini katika watendakazi hatufanani tabia hata siku moja. Kuna wengine ni wakali, kuna wengine ni wapole, kuna wengine ni waropokaji. Yaani kila mtu na tabia yake. Bwana asifiwe. Yaani kwa namna tofauti tofauti Mungu anatufinyanga kwa namna zetu. Haleluya. Haleluya. Na wala hawezi akatuacha kwa sababu ya udhaifu huo wa kibinadamu. Anataka kutuona kila siku tunafinyangwa. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa ni tofauti kidogo na lishetani. Hebu sema lishetani.
Ni shetani.
Lishetani siku zote huwa linataka kutushawishi kwamba Mungu hataweza kufanya hiki na kile kwa sababu ya aina fulani ya maisha ambayo tumeyaishi. Huwa liko hivi. Unajua lishetani linafuatilia sana maisha yetu. Unalijua hili? Lishetani linatathmini sana maisha yetu. Yaani toka asubuhi jioni tunapoenda kulala linaanza kukuletea ka video. Umesahau eh? So ulimtukana yule bodaboda kisa tu alichelewa dakika 2. Umesahau ulivyomjibu mzee fulani. Sio, unaelewa? Yaani linakutengenezea picha kwamba wewe haufai hata kwenda mbele za Mungu kuomba jioni ya leo. Lakini kwa jina la Yesu, Yesu anatupokea kama tulivyo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Oh, Bwana Yesu yuko tayari kutusaidia kwa jina la Yesu. Na Mungu aweze kutusaidia. Jesus. Naona muda wetu sasa ni mzuri wa kwenda kuomba. Haleluya.
Amen.
Huu ni muda wetu mzuri wa kwenda kuomba. Na moja ombi ambalo wapendwa tutaenda kuomba Mungu jioni ya leo, ninataka atusaidie. Kwa sababu mwaka huu tutakutana na mafunuo mengi.
Amen.
Tusije tukatetereka.
Amen.
Tuyapime sawa sawa na neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu tutasikia sauti nyingi. Na Biblia jana ilituambia kwamba yamkini kuna sauti za namna nyingi na kila sauti ina maana yake. Basi Mungu atusaidie kutambua hizo sauti, tuweze kujua kusudi la Mungu ni lipi katika hizo sauti tutakazokuwa tunazisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sauti ya moyo wangu kwamba masikio yetu yaweze kusikia vizuri mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tutaenda kuomba kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Oh, Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Ninamwona Bwana ambaye anaenda kutusemesha mambo mengi mno katika mwaka huu. Ndugu, usichoke, usigafilike, yapime, yabebe, yachekeche. Bwana asifiwe. Kama utaweza kusimama, unaweza ukasimama, twende tukafanye maombi haya jioni ya leo kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki mbele yetu kwa neema ya Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, fanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama Upendavyo, Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
nakuja.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifanye kama upendavyo. Nifanye kama upendavyo. Nifanye kama upendavyo. Nifanye kama upendavyo. Nitaka nifanye kama upendavyo. Hebu sema, e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninasikia Bwana ukisema nami katika jina la Yesu.
Mbele zako jioni ya leo nisikie Bwana ukisema nami katika jina la Yesu.
Katika wiki hii nimekusikia Bwana ukisema nami katika jina la Yesu.
Katika wiki hii nimekusikia Bwana ukisema nami katika jina la Yesu.
Ni shauku ya moyo wangu niweze kusikia sauti yako na kuitambua na kutii katika jina la Yesu.
Ni shauku ya moyo wangu niweze kusikia sauti yako na kuitambua na kutii katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba unisaidie.
Ee Bwana, naomba unisaidie.
E Mungu wangu, ninaomba unisaidie.
Ee Mungu wangu, naomba unisaidie.
Ninatamani kuijua sauti yako, ninatamani kutii maagizo yako unaponena nami.
Ninatamani kuijua sauti yako, ninatamani kutii maagizo yako unaponena nami.
Ninajua yako mazingira sikuweza kufanya, sikuweza kutii kwa sababu sikutambua sauti yako.
Ninajua yako mazingira sikuweza kufanya, sikuweza kutii kwa sababu sikutambua sauti yako.
Bwana, ninaomba unisamehe.
Bwana, naomba unisamehe.
Mungu wangu, naomba unisamehe.
Mungu wangu, naomba unisamehe.
Kuna makosa nimeyafanya Wokovu wangu kwa sababu ya kutokuijua sauti yako.
Kuna makosa nimeyafanya Katika wokovu wangu, kwa sababu ya kutokuijua sauti yako.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu.
Kuna hasara nimezipata maishani mwangu kwa kutokuijua sauti yako katika maisha yangu.
Kuna hasara nimezipata maishani mwangu kwa kutokujua sauti yako katika maisha yangu.
Ee Bwana, naomba unisamehe.
Ee Bwana, naomba unisamehe.
Kuna mazingira nimechelewa kutimiza wito wako ulioniitia katika maisha yangu kwa sababu ya kutokuijua sauti yako.
Kuna mazingira nimechelewa kutimiza wito wako ulioniitia katika maisha yangu kwa sababu ya kutokuijua sauti yako.
Bwana wangu, Mungu wangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Bwana wangu, Mungu wangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba tusamehe kama kanisa.
Ee Bwana Yesu, ninaomba tusamehe kama kanisa.
Kuna mazingira tuliikataa sauti yako na neno lako linasema ya kwamba tusikukatae.
Kuna mazingira tulikataa sauti yako na neno lako linasema ya kwamba tusikukatae.
Ewe Mungu unenaye kutoka mbinguni, ninaomba Baba tusamehe kama kanisa tulipoikataa sauti yako iliponena nasi.
Ee Mungu unenaye kutoka mbinguni, tunaomba Baba utusamehe kama kanisa tulipoikataa sauti yako iliponena nasi.
Bwana, ninaomba tusamehe.
Bwana, naomba utusamehe.
Kuna mazingira tulidharau sauti yako.
Kuna mazingira tulidharau sauti yako.
Baba tusamehe, Mungu tusamehe katika jina la Yesu.
Baba tusamehe. Mungu tusamehe katika jina la Yesu.
Lakini jioni ya leo ninakushukuru Bwana, ninasikia sauti yako ikinena nami tangu Jumatatu hata leo, ninasikia Bwana ukinena nami, ukinena nami Jehova, ninasikia sauti yako.
Lakini jioni ya leo ninakushukuru Bwana, ninasikia sauti yako ikinena nami tangu Jumatatu hata leo. Ninasikia Bwana ukinena nami, ukinena nami Jehova, ninasikia sauti yako.
Zibua masikio yangu, zibua masikio yangu kwa jina la Yesu.
Zibua masikio yangu, zibua masikio yangu kwa jina la Yesu.
Zibua Bwana, nipe usikivu wa rohoni kwa jina la Yesu.
Zibua Bwana, nipe usikivu wa rohoni kwa jina la Yesu.
Kama ng'ombe wanamjua Bwana wao, na mimi ninaomba nijue sauti yako kwa jina la Yesu.
Kama ng'ombe wanamjua Bwana wao, na mimi naomba nijue sauti yako kwa jina la Yesu.
Kama punda wanavijua vibanda vyao, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nijue sauti yako.
Kama punda wanavijua vibanda vyao, Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nijue sauti yako.
Unaponena nami nijue ya kwamba huyu ni Bwana katika jina la Yesu.
Unaponena nami nijue ya kwamba huyu ni Bwana katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie, naomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu ukamshukuru Mungu na umwambie Bwana, zibue masikio yangu ya rohoni.
Bwana
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, maana tumekusikia Mungu wetu, tumekusikia Baba tangu Jumatatu ukitusemesha Bwana kwa habari ya kuijua sauti yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Bwana mfalme wa wafalme, ninakuhitaji Yesu Kristo, ndani yangu, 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 yangu.
Tunakuja mbele zako Bwana, yatosha makosa ambayo tumeyafanya katika maisha yetu kwa sababu ya kutokuitambua sauti yako.
Zibua masikio yako, zibua masikio yako, zibua masikio yako ya rohoni.
Yatosha Baba makosa ambayo tumeyafanya katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa sababu umenena nasi mwaka huu, tunaomba Bwana, tunaomba Mungu wetu, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu naomba tusaidie, tukaweza kuitambua sauti yako, tukaweza kujua Bwana unaponena nasi, unaponena nasi mchana, unaponena nasi usiku, unaponena nasi kwa ndoto, unaponena nasi Jehova.
Mungu nakuita, Mungu nakuita, usimame, uonekane, unisaidie Bwana Yesu, unisaidie Mfalme, unisaidie Mungu, unisaidie Yehova, unisaidie Yehova, Mungu wangu, Baba yangu, unisaidie, unitakase, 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 kanisa lako unisaidie, utuzibue masikio, masikio ya moyoni, masikio ya rohoni, masikio ya mwilini, tuisikie sauti yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba utusaidie. Mungu wangu, ninaomba utusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba ikatusaidie kama kanisa. Yako mazingira uliyosema nasi kama kanisa, lakini hatukusikia, hatukutambua. Wakati mwingine Bwana tukakataa sauti yako, tuliipinga sauti yako. Baba, ninaomba uturehemu, lakini Bwana umesema nasi. Baba, ninaomba yamkini ukatusaidie kuitambua sauti yako, kila mmoja mmoja ukatusaidie Bwana, vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wa mama, utusaidie Bwana, watumishi wako, watenda kazi, wachungaji, Baba ninaomba utusaidie, wainjilisti, mitume, manabii, walimu, ninaomba Baba utusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu, Baba yangu, nakuhitaji, mfalme wa wafalme, usimame, uonekane, udhihirike. Mungu wetu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme.
Mungu wangu, ninaomba utusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, fungua masikio yetu rohoni, fungua masikio yetu Baba, fungua masikio yetu kwa jina la Yesu Kristo, fungua masikio yetu Bwana.
Zibua masikio yetu, zibua masikio yetu kwa wanakwaya, kwa waimbaji wa kazi. Mungu wetu, tembea kwa kila mmoja, uzibue masikio yetu Bwana, tuweze kusikia, tuweze kusikia sauti yako, sauti yako, sauti yako isikiwe katikati yetu.
Ninaomba Baba ufungue masikio yetu kwa jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu Jehova, fungua masikio yetu rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba ufungue masikio yetu, tuzibue masikio yetu rohoni, tukasikie kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu mwaminifu, muumba mbingu na nchi, wewe uliyeumba kwa mfano wako, umesikikisha sauti yako Bwana wa Bwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezesho, mwenye nguvu, tunakuita Bwana, tunakuita Yesu, tunakuita Mfalme, tunakuita Jehova, usimame, utuongoze, ututetee, utupiganie.
Angalia binti huyu ambaye amekuwa akitamani kusikia sauti yako. Mwangalie kijana huyu ambaye amekuwa akitamani kuijua sauti yako pasipo shaka yoyote. Baba, ninamwombea kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakazibue masikio yake, yakazibue ufahamu wake, yakazibue Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Angalia mchawi wako huyu amekuwa akitamani asirudie makosa aliyofanya huko nyuma, kwa sababu ulimsemesha lakini Jua Bwana, ninamwombea jioni ya leo, mpe neema ya kujua sauti yako katika mwaka huu, mpe neema ya kuitambua sauti yako, mpe neema ya kuijua sauti yako, mpe neema ya kutambua kusudi lako, mpe neema ya kung'amua kile ambacho Baba unasema naye.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme wa wafalme. Tunakuhitaji Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana Yesu, utusimamie, utuongoze Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu. Tunahitaji kuijua sauti yako katika roho, katika roho, katika roho, katika roho, katika roho, katika roho.
Baba, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtoto wako, ninamwombea Mungu wangu, ninamwombea Jehova katika jina la Yesu. Kama kanisa lako tunaomba neema ya kuitambua sauti yako, tunaomba Bwana utusaidie katika jina la Yesu, tusirudie makosa, tusifanye makosa tena kama tuliyofanya huko nyuma, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Bwana uonekane, Bwana utusaidie, Bwana Yesu ushuke, useme nasi, tutambue sauti yako, tutambue sauti yako, tutambue sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, unaposema nasi tusaidie Mungu, tusije tukaelekeza njia zetu kwenye dhambi. Neno lako linasema ya kwamba iko njia inaonekana kuwa ni njia njema, lakini mwisho wake ni mauti. Hatutamani Baba kwenda kumalizia kwenye mauti, tunatamani Jehova kumalizia katika uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie unaposema nasi kwa habari ya huduma zetu, kwa habari ya huduma zetu, kwa habari ya ule wito uliotuitia.
Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuomba Bwana ushuke, utusikizishe, utusikizishe, utusikizishe sauti yako, utusaidie wote, utupe maono yanayoshuka kutoka kwako, kutoka kwako, utupe mafunuo yanayotoka kwako Bwana, sio kwa kujikinai, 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 sio kwa kujikinai.
Baba, ninaomba utusaidie tukatambue, tukaitambue sauti yako, tukatambue Bwana unapenda kutusemesha kwa habari ya kusudi lako la msingi la kulitimiza katika maisha yetu katika mwaka huu. Baba, ninaomba utusaidie, ninaomba Bwana utusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, ninaomba utusaidie, tusaidie Bwana unapenda kusema nasi kwa habari ya nchi hii, maana neno lako linasema huwezi ukatenda jambo pasipo kuwafunulia watumishi wako, manabii wako.
Yesu, tuzungumze na wewe, tuseme na wewe katika yale yanayotimia, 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 yanayotimia.
Nasi tunajua mwaka huu tena unaenda kutusemesha kwa habari ya kanisa, kwa habari ya familia zetu, kwa habari ya taifa letu, kwa habari ya mazingira yetu ya Dodoma.
Bwana wa majeshi, kwenye ujana wangu, kwenye ujana wangu, niseme neno lako katika kutimia, katika kutimiza yale ambayo Mungu unakwenda kutusikizisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana ukatusaidie tukaweza kutambua unapenda kutusemesha kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba ukatusemeshe, ukatufunulie Bwana, ukatufunulie Mungu wetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu, tukaitambue sauti yako na neema yako Mungu ya kuelewa ule ujumbe, ile sauti yako Baba, ninaomba ikawe juu yetu.
Roho wa Bwana utusaidie kutusimamia, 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 kutuongoza kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa amani, kwa amani.
Baba, ninaomba ikawe juu yetu. Baba, ninaomba ikawe juu yetu, ikawe juu ya binti huyu, ikawe juu ya kijana huyu wa kiume, ikawe juu ya baba huyu, ikawe juu ya mama huyu, ikawe juu yetu kama watoto wako uliotununua kwa gharama kubwa pale msalabani.
Kila roho inayokwenda kuharibu, kuharibu katika mahubiri yako, katika maono yako, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaikataa hiyo roho ya kupoteza, ya kupoteza umakini, ya kupoteza umakini, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie kwa jina la Yesu Kristo, ukatusemeshe Baba, ukatusemeshe Mungu wetu. Baba, ninaomba ukatusaidie kuelewa kila ambacho unasema nasi, maana Bwana tumetambua ya kwamba yako mambo mengi unaotamani kutusemesha, yako mambo mengi unaotamani kutuonyesha, yako mambo mengi unaotamani kutufunulia katika mwaka huu.
Mungu wetu, Baba yetu, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Mfalme, nakuhitaji Mwokozi, ukasimame Bwana, ukaonekane Yesu, ukaonekane Mfalme, kwa sababu Bwana unakwenda kuthibitisha, ukaonekane utusaidie kuijua roho wako, kuijua roho wako, kumjua roho wako, kumjua roho wako, kwa uwazi, anenaye kwa uwazi, anenaye kwa uwazi, anenaye kwa uwazi, kwa jina la Yesu, tujue ni jinsi gani ambavyo Mungu unasema nasi, Mungu unasema nasi, tutambue, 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 tutambue ni jinsi gani unasema nasi, tujue ni jinsi gani unazungumza nasi, tujue ni jinsi gani unamtumia mtumishi wako kusema nasi, kunena nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuijue sauti yako, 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 sauti yako Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana majeshi, Mfalme wa amani, tujue unabii wako, tujue unabii wako, tujue unabii wako, tutembee na wewe.
Baba, ninaomba utusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, tupe neema ya kutambua, maana neno lako linasema tusijaribu hizo roho ikiwa zinatokana na wewe au hazitokani na wewe. Ninaomba neema yako Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu, ukatusaidie Bwana, sauti yoyote tutakayosikia Baba tukaweza kung'amua ya kwamba hii inatoka wapi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba ukatupe ufahamu, tupe ufahamu Mungu katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu atupe ufahamu wa kuelewa Bwana kile ambacho unataka kusema nasi katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu katika jina la Yesu. Hata tutakaposikia sauti kutoka kuzimu, hata tutakaposikia sauti za kujikinai kwetu, tutambue Bwana, tukazitambue ili tuweze kujua yatupasayo, ili tuweze kujua yatupasayo Bwana. Ninaomba tusaidie katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tuwezeshe, tuwezeshe Mungu ile neema ya kinabii ulioahidi Baba kwa ajili ya kanisa lako kupitia kinywa cha nabii Yoeli, ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho, ya kwamba Bwana utamimina Roho wako, na ya kwamba tutatabiri, ya kwamba tutaona maono.
Ee Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Mungu wangu, Bwana wa mabwana, Mungu wetu, ulisema ya kwamba tuonyeshe mabinti watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto.
Baba, tunapokea neema hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea neema hii ya kinabii kusikia kutoka kwako. Tunapokea Baba, tunapokea Mungu, kwa sababu unabii huu unatuhusu Baba, sisi na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu mfalme wa amani, tunahitaji sana kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya pili unasema ya kwamba tutaona maono, tutaona ndoto kwa jina la Yesu, tutaona ndoto, tutaota ndoto, tutaona ndoto na maono yataonekana.
Tunapokea neema ya kinabii ya kusikia kutoka kwako. Tunapokea Bwana, tunapokea Mungu wetu, tunapokea kwa jina la Yesu. Macho yetu ya rohoni yakaone, masikio yetu ya rohoni yakasikie, ufahamu wetu wa rohoni ukaelewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, ukatutawale sasa, ukatuongoze kwa Roho wako, kwa Roho wako, kwa Roho wako, kwa Roho wako, kwa Roho wako.
Kila uzito kwenye fahamu zetu unaotuzuia kusikia Bwana, unaotuzuia kuelewa kila ambacho unasema nasi.
Sema utatoa unabii na unabii utatimia, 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 utatimia kwa jina la Yesu.
Tunauondoa uzito huo, tunauondoa uzito huo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunauondoa uzito huo Bwana, tunauondoa kwa damu ya Yesu, tunauondoa Bwana kila uziwi kwenye masikio yetu ya rohoni Baba, tunauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, sauti mbalimbali tunazikataa, tunazikataa, bali tunataka sauti yako, sauti yako ikatawale, sauti yako ikaonekane, sauti yako ikadhihirike, sauti yako ikatawale katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Mfalme, tunakuita Jehova.
Tunauondoa Bwana, masikio yetu yakasikia kutoka kwako, yakasikia Mungu, yakasikia Baba. Tunayazibua kwa jina la Yesu, tunayazibua kwa damu ya Yesu, tukasikia Mungu wetu unapenda kusema nasi kwa njia mbalimbali. Baba, tunapokea. Oh, zamani za kale ulinena na watu wa kale kwa njia ya manabii, lakini wewe Bwana leo unanena nasi kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa Roho wako Mtakatifu aliye ndani yetu. Bwana unanena nasi, Mungu wetu unanena nasi Baba, ukaendelea kunena nasi, ukatufunulia tupasayo kwa jina la Yesu Kristo, ukatufunulie Bwana, ukatufunulie Mungu wetu katika jina la Yesu, na neema yako Baba ikawe juu yetu katika jina la Yesu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme, wewe ni Mfalme unayetawala, unayeonekana. Tunakuomba Mungu utusaidie, utufunulie, utuongoze katikati ya yote.
Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, useme nasi, useme nasi.
Hebu sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninakataa kila sauti ambazo nilishawahi kusemeshwa katika ulimwengu wa roho ambazo hazitoki kwako, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakataa kila sauti ambazo nishawahi kusemeshwa katika ulimwengu wa roho ambazo hazitoki kwako. Kwa jina la Yesu.
Yamkini sauti hizo zimeweka msingi wa jambo baya kwenye maisha yangu.
Yamkini sauti hizo zimeweka msingi wa jambo baya kwenye maisha yangu.
Ninafuta sauti ile kwa kuwa haikutoka kwako.
Ninafuta sauti hizo kwa kuwa haikutoka kwako.
Ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Yako mazingira nilisemeshwa maneno ya kukatisha tamaa, Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, maana mimi ni wa thamani mbele zako.
Yako mazingira nilisemeshwa maneno ya kukatishwa tamaa. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, maana mimi ni wa thamani mbele zako.
Uko tayari kuniokoa, kunikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uko tayari kuniokoa, kunikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila ndoto ambayo nilishaota ambayo haitoki kwako, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila ndoto ambayo nishaota ambayo haitoki kwako, kwa jina la Yesu.
Ninaifuta ndoto hiyo, ninaifuta ndoto hiyo, ninafuta maono ambayo hayakutoka kwako, kwa jina la Yesu, ambayo yamkini yamejenga msingi ambao sio imara katika maisha yangu, lakini kuanzia leo ninapokea Baba kila mafunuo kutoka kwako, kila unabii kutoka kwako, kwa jina la Yesu.
Ninaifuta ndoto hiyo, naifuta ndoto hiyo, futa maono ambayo hayakutoka kwako, kwa jina la Yesu, ambayo yamkini yamejenga msingi ambao sio imara katika maisha yangu, lakini kuanzia leo ninapokea Baba kila mafunuo kutoka kwako, kila unabii kutoka kwako, kwa jina la Yesu.
Ninapokea Bwana, ninapokea neema ya kinabii kama ulivyoahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli, kwa jina la Yesu, ya kwamba na itakuwa katika siku za mwisho utatumwagia Roho wako Mtakatifu, na sisi tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto.
Ninapokea Bwana, napokea neema ya kinabii kama ulivyoahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli, kwa jina la Yesu, ya kwamba na itakuwa katika siku za mwisho utatumwagia Roho wako Mtakatifu, na sisi tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto.
Jioni ya leo ninapokea neema ya kinabii, neema ya kinabii kwa jina la Yesu, kusikia kutoka kwako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya njozi, kwa njia ya sauti, kwa neno lako ninapokea kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninapokea neema ya kinabii, neema ya kinabii kwa jina la Yesu, kusikia kutoka kwako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya njozi, kwa njia ya sauti, kwa neno lako ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kinabii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapokea neema ya kinabii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yetu, tunapokea neema hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, sawa sawa na kila ambacho Baba umeahidi, umeahidi Bwana.
Asante Bwana Mfalme, napokea unabii, napokea mafunuo, napokea maono kutoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakubali, ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu, napokea mafunuo kutoka kwako, napokea maono kutoka kwako, napokea, napokea, nafunuliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nami ninaomba Mungu, neema yako Bwana kuwa juu ya watoto wako, neema yako ya kinabii kuwa juu ya watoto wako katika jina la Yesu, ya kwamba tukaone maono, ya kwamba tukaote ndoto, ya kwamba tukasikie sauti yako, ya kwamba tukaelewe na maandiko yako unaponena nasi, maana wewe Bwana una hazina ya mambo, unatamani kutufunulia, unatamani kutuonyesha, unatamani kuyadhihirisha katika maisha yetu, unatamani kuyadhihirisha kama ambavyo Bwana umesema kwamba tukuite na utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
Baba Mfalme, Mungu wa rehema, Mfalme wa amani, ninapokea mafunuo haya, napokea mafunuo haya, nisemeshe, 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 kwa jina la Yesu, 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 tunapokea, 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 tunapokea kama kanisa, tunapokea, tunapokea eneo hili, tunapokea katika vijana, tunapokea kwa wamama, Tunapokea kwa mamlaka yako Yesu Kristo, tunahitaji kwa jina la Yesu, tunazikataa sauti zote za uongo, unabii wa uongo, unabii wa hisia, tunaukataa kwa jina la Yesu.
Yako mambo Baba, katika mwaka huu 2023 unataka kutusemesha. Yako mambo makubwa unataka kutusemesha Bwana, kwa habari ya mustakabali wa maisha yetu, kwa habari ya biashara zetu, kwa habari ya huduma zetu, kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya kanisa lako. Yako mambo makubwa unatamani kutuonyesha, lakini Baba tumekuwa hatuna utayari. Jioni ya leo tumetambua kwamba Baba una utayari wa kunena nasi. Hivyo Baba tunapokea neema ya kinabii ya kusikia kutoka kwako. Tunapokea neema ya kinabii kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea neema ya kinabii kusikia kutoka kwako, kusemeshwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wadogo, vijana, watu wazima, tunapokea Bwana, maana hii ni ahadi yako kwa ajili ya kanisa. Kwa jina la Yesu tunapokea Bwana, tunapokea Mungu wetu, Tunapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapokea Baba, tunakataa kila unabii wa uongo, kila sauti ya uongo ambayo haitoki kwako, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila sauti ambayo haitoki kwako tunaipinga kwa jina la Yesu, tunaipinga kwa jina la Yesu. Lakini Baba, tunapokea neema yako, neema ya kinabii ya kusemeshwa na wewe, neema ya kinabii ya kuoteshwa na wewe, neema ya kinabii ya kufunuliwa na wewe.
Yesu wa mbinguni, tusikizishe Bwana, tusikizishe sauti yako, tukaipime, tuipime, tupe uelewa, tupe uelewa, tupe uelewa, tupe uelewa wa kusikia, wa kuona, wa kutazama, wa kutofautisha, wa kutofautisha, wa kutofautisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunapokea mafunuo ya kimbingu kwa jina la Yesu Kristo, maana Roho wako yuko ndani yetu, Roho wako yuko katikati yetu, Roho wako yuko ndani yetu Bwana, yuko tayari kutufunulia, nasi tunapokea kwa jina la Yesu. Tunapokea Bwana mafunuo Bwana kutoka kwako katika madhabahu hii, katika hema hii, katika familia zetu, katika mji wetu, kwa jina la Yesu tunapokea Bwana, tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea Mungu wetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Oh, Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mwokozi, asante Yesu, nakushukuru, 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 nakushukuru Bwana wa majeshi.
Asante Baba, maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, tunayafunika maono yote ambayo Bwana unaenda kunena nayo katika mwaka huu.
Ee Bwana Yesu, nafunika maono yote ambayo Bwana unaenda kunena nami katika mwaka huu, kila sauti inayotoka kwako unaenda kunisemesha, ninaifunika kwa damu ya Yesu.
Kila sauti inayotoka kwako unaenda kunisemesha, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Kila mafunuo, kila unabii unaoenda kuachilia katika maisha yangu, ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mafunuo, kila unabii unaenda kuachilia katika maisha yangu, ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kusikia waziwazi kama yule kipofu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kusikia waziwazi kama yule kipofu.
Neno lako linasema ulivyomwombea ee Bwana Yesu, alianza kuona miti ikitembea, miti ikitembea.
Neno lako linasema ulipomwombea, Ee Bwana Yesu, alianza kuona miti ikitembea, miti ikitembea.
Ee Bwana Yesu, ninapokea neema ya kuona, sio tu miti ikitembea, lakini napokea uono mkamilifu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninapokea neema ya kuona, sio tu miti ikitembea, lakini napokea kuona ukamilifu kwa jina la Yesu.
Ninapokea uono mkamilifu kwa jina la Yesu.
Ninapokea kuona ukamilifu kwa jina la Yesu.
Ninapokea usikivu mkamilifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapokea usikivu mkamilifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba ee Bwana, katika jina la Yesu, kwa utumishi wangu ambao umenipa katika mwaka huu, ukanisemesha katika jina la Yesu, ili Bwana Yesu nikaweza kutimiza ule wito ulioniitia, ule wito uliosababisha niwe hai hata leo.
Ninaomba ee Bwana, katika jina la Yesu, kwa utumishi wangu ambao umenipa katika mwaka huu, ukanisemesha katika jina la Yesu, ili Bwana Yesu nikaweze kutimiza ule wito ulionitia, ule wito uliosababisha niwe hai hata leo.
Ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba unisaidie.
Baba, naomba unisaidie.
Lakini pia Bwana Yesu, tunakabidhi ratiba yetu ya kesho Jumamosi na Jumapili katika jina la Yesu.
Lakini pia Bwana Yesu, tunakabidhi ratiba yetu ya kesho Jumamosi na Jumapili katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukawe nasi.
Baba, naomba ukawe nasi.
Hebu omba kwa ajili ya ratiba hizi Baba, katika jina la Yesu.
Asante Bwana mfalme wa amani, nakushukuru Bwana, nakutukuza Mungu.
Tunakushukuru kwa ajili ya kesho Ijumaa, kwa ajili ya Jumamosi, kwa ajili ya Jumapili.
Asante kwa kuwa Bwana una Mungu wetu, unatuongoza Yesu.
Tunakabidhi ratiba Mungu ambazo ziko mbele yetu katika siku hizi ambazo Baba tunaenda kukutumikia.
Tunaomba Bwana uendelee kutusaidia katika siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili.
Asante kwa ajili ya ibada yetu ya Evening Glory kesho, tunaidhabihu mikononi mwako Mungu wa neema.
Mungu wetu uonekane Mfalme, udhihirike Yesu, utembee katika ratiba hizi, ili Mungu wa mbinguni tukapate kibali mbele zako, tukapate kibali mbele za macho yako, kwa uwezesho wako, kwa nguvu zako, kwa utukufu wako, kwa ushindi wako, kwa nguvu na msaada ambao Bwana umetusaidia, ambao Bwana umetuwezesha.
Ninaomba Baba yetu na Mungu wetu ukawe pamoja nasi Baba, ukatutangulie katika ibada ya kesho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukashuke tena katika ibada ile, ukajidhihirishe uwepo wako Bwana, ukajidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba, wingu lako la utukufu likatembee pamoja nasi. Yale ambayo Bwana unaenda kusema nasi pia kesho, tujalie neema ya kuyapokea katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Naamini kabisa Mungu mbinguni, Baba yangu, unasimama, unatuongoza, unatutetea, unatupigania, unatuwezesha katika kila hali.
Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie. Ninaomba Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Naomba Mungu utuongoze vema, ututetee tena.
Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie.
Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukatuhudumie kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee.
Baba yangu, ninaomba tusaidie tunapoenda kutembea kesho Ijumaa, lakini pia Jumamosi, lakini pia Jumapili. Baba, ninaomba ukae pamoja nasi.
Bwana tuone